Hello.
Wa master.
Eh,
Nakwaje mzee?
Swali, mambo vipi aise?
Kama kawaida ndugu yangu. Mimi nataka nimekupigia nikuulize kama umefungua nije hapo kutengeneza nywele.
Ah, tupo hapa.
Ah, basi naibuka hapo sasa hivi.
Haina noma.
Poa poa. Najua watu wote watakuwa wafahamu kwa sababu sijawahi kuonyesha sehemu yoyote kwamba nina dreadlock, au sio? Na dreadlock mpya kabisa, zina kama mwezi na wiki mbili hivi. Hizi hapa hizi. Sio ndefu sana, yani ni fupi, yani tuseme. Ni fupi, zimeotea hapa hivi. Kwa hiyo zina mwezi kama na wiki mbili fulani hivi. Kwa katika video ya leo unakwenda kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ambavyo dreadlock zinakuwa oh my god. Zinakuwa maintained. Aina ya dread ambazo mimi nimeweka ni instant lock. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sitaenda kutumia njia ya kutwist hivi, nitaenda kutumia njia ya sindano ile crochet wanaita ile ya kuingiza kutoa kuingiza kutoa. Ndio mtindo wa dread ambazo mimi nimeweka sasa hivi. Clip inayofuata sasa hivi mtaniona niko tayari nimeshafika salon. So pap, nimefika salon pale na hatua ya kwanza kabisa akacheki nywele zangu akataka zioshwe, au sio bwana? Lakini mimi nikamwambia kwamba tayari nishaosha nywele zangu tangu jana yake ile kabla sijaenda salon.
Hizi hapa zioshe, tuguseguse tena.
Nimeziosha jana Sema sikupaka mafuta.
Uliziosha? Piga spray ya maji.
Boom, kaanza sasa kufanya maintenance. Kama nilivyosema mara ya kwanza kabisa kwamba mimi nimeweka dread ambazo ni instant lock. Yani njia ambayo nimetumia kuweka dread zangu ni instant lock, yani kwamba unachukua sindano, unachukua dread, unaanza kuchoma choma hivi, unavuta nywele ya huku ya nje unaileta kati, unachoma, unavuta hivyo, yani unaleta, toa nywele ya nje unaleta kati, nywele ya nje unaleta kati, ndio jinsi ambavyo ile dread inapokuwa ngumu. Tunavyotumia njia hiyo ni kama tuna skip kama miezi 6 hivi ya nywele kuwa ngumu. Umeona, ukitumia njia ya kutwist hivi lazima upitie process, nywele sometimes zinafumuka kidogo unazirudishia hivyo. Sasa sisi unapochomeka hivi na kuchomoa nywele inakuwa ngumu hapo hapo. Umeona, ndio maana jina likaja instant. Umeona bwana, Ndio maana ikatokea instant lock. Sawa. So sisi tunakuwa tuna skip process fulani hivi za nywele kuwa ngumu, lakini bado pia kuna process ambazo mtu ambaye ametwist na sisi ambao tunatumia instant lock wote tunazipitia hizo process bwana. Umeona, kuna kipindi nywele zitashuka, zitakuwa fupi hivi. Umeenda salon leo, umefanya hivyo unavyofanya, boom, nywele ndefu naiona. Kesho, kesho kutwa inazidi kurudi, inarudi, inarudi. Hizo ni process ambazo watu wote wenye dreadlock wanapitia. Sasa ngoja niwape time lapse afu muone jinsi gani ambavyo mbichi wangu ulikuwa umetulia afu jamaa anafanya kazi yake pale. Kwa hiyo nimetulia pale, jamaa wanafanya kazi yao nini, nywele wanavuta, naingiza sindano natoka, naingiza hizo yani. Sasa ndo process inafanyika hapa ya kutoa zile nywele ambazo zimeotea na kuzileta ndani ili kutengeneza dreadlock ambayo iko ngumu, au sio bwana? Papa papa papa. Na nakwambiaje? Hakuna siku ambayo nimesikia maumivu kwenye mbichwa wangu kama siku ya jana ambapo nimeenda kufanya maintenance kwenye hizi dread. Baba, hatari. Yaani nimekaa hivi, unaambiwa bichwa linavutwa huku, linapigwa sindano, pigwa sindano, pigwa sindano, pigwa sindano, pigwa sindano. Mtu mwingine kwa sababu alikuwa amenichengea watu kama watatu hivi. Alichome kichwani, lakini jinsi nywele zinavutwa, kwa zikivutwa zile nywele yani heda linauma, yani unajua vile, yani sasa nimetulia yani hivi mzee, cha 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 cha. Msindano unaingia unatoka, unaingia unatoka. Bwana akaja mtu wa pili. Mtu wa pili pia vile vile, kwa unavutwa huku, navutwa na huku. Umeona bwana? Tata tata tata. Mbichwa unauma sikwambii. Mbichwa unauma sikwambii. Yaani bichwa linauma sikwambii. Nikasema ah bwana si watu wawili tu, kwa nimalizie. Nivumilie tu nimalizie. Boom, mtu wa tatu huyo hapo. Mtu wa tatu kaingia. Mtu wa tatu kaingia, anavuta mbele, mtu wa pili wa kwanza anavuta nyuma, mtu wa pili anavuta huku pembeni, mtu wa tatu anavuta mbele. Baba, yani nimekaa hivi. Machozi yanataka kutoka, haki ya Mungu, machozi yanataka kutoka kabisa, na lengo hivi, machozi amenilenga hivi. Cha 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 and wala. Chuma iko hapo, iko nimemaliza kabisa mzee.
Lakini sasa nimeshamaliza, nywele zinakaa moja inaangalia juu, nyingine inaangalia kushoto, nyingine inaangalia kulia, nyingine haieleweki. Sasa baada ya muda fulani hivi pia nikafikiria, hivi mbona naonaga watu wanapata wanaweka nini, wanaweka style hizi mbalimbali, mara wameweka sijui two strain nini sijui, mara wameweka style hapa nini. Kwa hiyo mimi nikasema hebu ngoja leo na mimi nimwambie jamaa niwekee kwanza hii style kwanza, afu nione jinsi gani ambavyo style inakaa kwenye kichwa changu. Kuweka style, baba, style mama yangu, yani kama yani style ni kama kuchoma choma hivi, nilikuwa naona kabisa natamani alikulia, yani machozi yanilenga. Baba, nilipokuja kupata style ndo ilikuwa balaa duniani, balaa kabisa. Kwa sababu ile ngoma ilikuwa inavutwa afu inapigwa uzi, inavutwa afu inapigwa uzi, inavutwa afu inapigwa uzi. Baba, yani ilibichwa upande mmoja hii ni kwa sababu nilikuwa nimeweka hivi pap hapa kati na huku. Bichwa lilikuwa ni limekaa sehemu moja na yani ngozi imeenda juu hivi. Kwa hata kufanya hivi manyusi nikifanya hivi. So unajua umekutana na mtu afu unasema unafanya kama salamu hivi. Baba, ngoma iende, yani kifanya hivi bichwa lote linaenda. Kwa sababu yani ngozi imepandisha juu hivi. Umeona? Kwa ni kwa siwezi, yani kwa tight vibaya mno. So boom, nimemaliza kwa style pale, nikamwambia jamani nionyeshe matokeo. Mnakumbuka mwanzoni niwaambia kwamba hii ndio before. Boom, angalia after sasa hii hapa. Kudadadeki walai, kudadadeki walai. Umeona style hiyo? Umeona style hiyo? Deki wala, yani ngoma zimetulia mahali pake kabisa yani. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, sikuzipenda. Kwa nini? Kwa sababu imetight vibaya mno. Kwa jinsi ambavyo imetight, siku yani kwa sababu yani nilikuwa nimekaa ni toe au vipi, natoaje style unautoaje mimi? Umeona bwana? Kwa kama unavyoona hapa mbele hapa nilikuwa na nywele hapa, nilimwambia kabisa jamaa aache hapa mbele ili niende kuchonga hapa. Unajua? Kwa hiyo nikafika, nikatoka pale nilipomaliza nikaenda salon moja kwa moja. Kwenda salon nikatengeneza toa nywele huku kama unavyoona sasa hivi hamna kitu huku. Katoa toa pembeni huku nini na vinywele vya hapa mbele hapa ili kuchonga nini. Umeona bwana? Boom. Na mstaili wangu hapo nipo nao, mdonga unauma vibaya mno yani. Pop, nilipomaliza pale nikafika nyumbani baba, hatua ya kwanza. Yani hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Nikasema mimi natoa hii style, yani siwezi kukaa nayo zaidi ya masaa mawili mengine tena. Kwa sababu naona bichwa sasa litaenda litafanya puu, litapasuka yani. Kwa sababu ile ngozi ilikuwa imetoa kati hapa nda. Yaani hata kugeuka hivi unaona kabisa hii mbichwa hivi mzito yani. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, nikasema hapana, mimi natoa hii style. Kwa hiyo nikaingia chumba kingine huko nikatoa toa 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 kila kitu yani, nikatoa style yote nikamaliza, nikatoa toa uzi wote ule. Umeona, nikakaa na mbicho wangu fresh kabisa, ukaanza kupumua sasa. Kwa hiyo nywele nikaziachia hivi. Boom. Na hii haya ndo matokeo ambayo nimeyapata baada ya kutoa ile style sasa. Umeona eh? Kwa hiyo style naweza kasema ni nzuri, lakini kwa mimi hapa kwa sababu nywele bado fupi ilikuwa inaniuma sana yani. Kwa hiyo nikabidi niitoe tu yani. Nikaona hapana, ngoja niitoe tu yani. Hamna jinsi yani. Kwa hiyo ndio muonekano wangu baada ya kutoa ile style, na mpaka leo ngoma hizi hapa hizi ndo hivyo zilivyo. Hapa mbele hapa inabidi niache nywele kidogo afu niende nikachonge vizuri. Kwa hiyo ninakuwa kama nina front tape anaita hivi. Sio nywele zimeanzia hapa hapa, yani kusokotwa hapa hapa mbele. Nilikuwa nahofia kuvutwa hivi nywele zitavutwa mpaka mdonga hapa huu nini wanaita hii. Hii nini li komwe, mpaka komwe liende mpaka lifike kati hapa. Nilikuwa nahofia hicho kitu, umeona bwana. Ndio maana nikaamua kuacha hapa nywele kidogo afu nianze kuchonga. Kwa hiyo kama kusokota naanzia hapa mbele kidogo.